KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kuna history ambayo nilileta hapa wiki iliyopita ni kuhusiana na yule shabiki ambaye aliweza kumshauri Zuchu. Hii ni mara baada ya Zuchu kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Of course huyu shabiki alikuja kwenye mtandao wa kijamii, anazungumzia kule upande wa Instagram, akijaribu kuweza kumshauri Zuchu, kumwambia kwamba Diamond ni lijitu likubwa, yani ile ni taasisi, ni lijitu bwana ambalo limeshindikana. Wanawake wote Tanzania na duniani wanamuelewa, hakuna mtu ambaye atamani kuweza kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. So cha kufanya inabidi tu Zuchu atulize kisukari chake ili aweze kuendelea na mahusiano na Diamond Platnumz. Na mara baada ya huyu shabiki kuweza kumshauri Zuchu kwenye engo hiyo, tuliona kwamba Zuchu aliweza kumchezeshea block bana kule kwenye upande wa IG. Na hii ndiyo desturi ya Zuchu. Of course ukija ukimwongelea vitu ambavyo yeye atakuwa hajapendezwa navyo, actually lazima uchezee block. Sasa huyu jamaa bana, yeye akachezea bonge moja block, lakini mapema leo hii bana, of course huyu shabiki alikuja akasema kwamba anatamani na anamuomba Zuchu aweze kumunblock kwa sababu yeye ni shabiki yake, lakini alifanya tu kama kuweza kumshauri. Lakini leo hii bana, mapema tumeona kwamba mama yake na Zuchu, namzungumzia Khadija Kopa, mara baada ya Zuchu kuweza kumpa block huyu shabiki, of course mama yake na Zuchu yeye ameenda amemfollow huyu shabiki kwenye ukurasa wake wa IG, na huyu shabiki amefurahi kinoma, yani kwamba mama yake na Zuchu ameweza kumfollow kwenye akaunti yake IG, means kwamba kitu ambacho anakifanya huenda Zuchu akawa hakimpendezi, lakini kwa busara ya mama anajua ni kitu gani ambacho anakizungumza, basi ndio maana ameweza kumfollow. Sasa huyu shabiki ameonyesha furaha yake ambayo anaipitia mara baada ya Khadija Kopa kuweza kumfollow. Anakuwa ni moja kati ya watu ambao huwa wanapitia zile content ambazo anakuwa wanazifanya. So nitakupa video uweze kuitazama namna gani ambavyo huyu shabiki amekuwa so excited mara baada ya kuwa followed by Khadija Kopa bana. Hebu niambie mtazamo wako ni upi juu ya video ambayo nimekuwa.
Ebana, wanangu, mpita njia hapa, mpita njia mwanenu leo nina furaha kinoma, nina furaha kinoma. Yaani kama Nenga anavyokuambiaga kuwa chupa limeamka na chai. Ah! Unamjua Malkia wa Mipasho? Malkia wa Mipasho ukiambiwa kitu kama hicho kinakujia nini yani ukisikia hivyo? Mimi ukiniambia hivyo anakuja mama yangu Khadija Kopa. Namba moja huyo, hajawahi kutokea Afrika Mashariki na dunia yote unavyojua wewe, kuanzia dunia imetengenezwa. Hajawahi kutokea, hakuna udongo kama huo. Binadamu si anaumbwa kwa udongo, hakuna udongo kama huo. Mama yetu, oya, mama yake Zuchu Zuhura Kibo amenifollow. Amenifollow. Oya, hii kwangu jua sio ndogo hii, hii ni kubwa sana. Mi mama yangu mzazi alikuwa anamfuatilia Khadija Kopa na kwa anasikiza miziki yake, amekaa sebleni. Anasikiza taarabu za Khadija Kopa. Sasa leo hii amenifollow mimi kuanzia niko mdogo mpaka nimekuja mjini. Eh bwana, oya, achaneni na huyu mama. Huyu mama ana roho nzuri. Huyu mama ana roho nzuri. Afu kwanza ana technique, afu mjanja. Afu ona yeye tu mimi naelekea kuzeeka, kampachika mwanae kwenye system. Unakijua kiinua mgongo. Huyu mama anataka yani aondoke zake taratibu, hataki shida. Taratibu. Mwanae yuko anaokota na yeye yuko anaokota. Sasa kuna umaskini. Huyo mama kamalizana na njaa zamani. Zamani kamalizana na njaa. Njaa imdai huyo. Afu leo amenifollow mimi. Mama, Mungu akuweke sana. Mwenyezi Mungu akulinde. Tunakutaka Malkia wa Mipasho, endelea kuwepo. Mungu fundi. Sema ongea na Da Zuchu anitoe block bwana. Anitoe block. Mimi ni mmoja ya shabiki yake, namkubali kinoma Da Zuchu. Kama Simba sijamzingizia ndo alivyo. Yaani kama Simba ndo alivyo. Mama mwenyewe ushai kuongeaga hicho kitu. Pita njia.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.